Bana, mambo vipi kama kawa, naendeleaje na familia? Ikiwa ni 5 Februari bwana 2026, tutaruka na hii content yako bora sana, naamini utafurahia. Mtangazaji wako ni mwenyewe Tommy. Turuke na hii hapa fahari yako. Unajua kadri siku zinavyokwenda mambo ni mengi, lakini kuna ule mwezi ambao kila mtu anakuwa na mashamsham, hasa hasa sana kwa kapo. Unajua mapenzi bana ni kitu ambacho kime take over dunia nzima, so turuke na hii hapa fahari yako tukielekea kwenye siku za Valentine Day. Valentine Day, siku inayosababisha tabasamu kwa wengine, machozi kwa wengine, maswali mazito kwa wengi. Ni siku ya mapenzi ya kweli au ni shinikizo tu la jamii? Leo hatutoi zawadi, tunatoa kweli. Karibu kwenye interview yetu ambayo itagusa mioyo, kuvunja ukimya na kuanzisha gumzo ambalo wengi wamekuwa wakilikimbilia. Hii ni Valentine Day special, mapenzi bila filters. Mtangazaji wako Toby Fariako, Alobo Vibes TV. Turuke na hii hapa. Mambo vipi?
Safi, mimi mzima,
Waendeleaje? Familia iko nyumbani?
tupo salama kabisa.
First of all, natamani kwanza nijue jina lako kwanza.
Jina langu mimi Tina Bell.
Tina Bell.
Yeah.
Umepewa na wazazi au la kwako la mtaani la kutumia kutafuta ugali?
Hamna, ni jina ambalo nataka tu, sio la kutumia au nini.
Okay. Mazingira ya tunaonaje wewe kama mwanamke?
Nimeridhika nayo sababu yeah, inanipa faraja.
Yapo poa kabisa. Mzalendo poa. Vizuri sana. Okay, naamini mwezi wa pili ndio matukio yanakuwa kibao sana. Leo tumepata nafasi ya kupiga na story, natamani tujue mambo mengi sana. Hivi niulize kitu kimoja kwanza. Valentine Day ina maana gani kwako binafsi kama mwanamke?
Valentine Day kwangu na maana kihivi, yani ni siku ya wapendanao. Kwangu binafsi ni siku ambayo yani nahakikisha kweli kama mpenzi wangu ananipenda kwa dhati au anipendi.
Okay. Iko kama hivyo?
Yeah.
Yaani ni siku ya kuhakikisha, je, huyu mwana ananikubali kweli au masiala?
Ndio.
Okay. Na hivi unaamini kabisa, je, unaamini mapenzi ya kweli bado yapo kwa kizazi hiki cha sasa?
Mapenzi yako ndio, sababu ukipata ambaye anakupenda kweli utasema mapenzi yapo, ila ukipata ambayo hakupendi utasema mapenzi hayapo, ila kwangu mimi mapenzi yapo.
Mapenzi yapo, watu hakikishia kabisa.
Yeah. Yeah.
Okay, lakini vipi kati ya mapenzi na pesa ni kipi kina uzito kwenye kizazi cha sasa kwenye mahusiano inamaanisha?
Kati mapenzi na pesa, kwa mimi binafsi mapenzi, sababu sehemu pana mapenzi na ndio sehemu kuna pesa pia.
Mapenzi yawepo kwanza, pesa inafuata.
Yeah.
Kama hivyo kidogo tuelekeze kwa hapo hapo, unajua kuna kitu kipo ndani natamani nijue, tuelekeze kidogo.
Mimi kwangu binafsi mapenzi kwanza.
Pesa inafuata baadaye.
Yeah, pesa baadaye.
Nasema kwamba mapenzi bila pesa, wewe kwanza umeanza na mapenzi, then pesa inafuata.
Yeah.
Okay, ikitokea umeishi na mtu kwenye mahusiano ambaye labda hatoi chochote kile, unaweza kuishi naye mradi tu anakupenda.
Yeah, inategemeana sababu akinipenda na pesa pia zitapatikana.
Akikupenda na pesa, pesa itapatikana.
Yeah.
Kama mwanamke shujaa anakubali sana. Hivi unadhani Valentine Day imegeuzwa biashara kuliko kuwa siku ya mapenzi ya kweli?
Mimi yani sifikiri hivyo, ila mimi nafikiria tu Valentine Day hajigeuza biashara, labda kwa wengine binafsi, ila kwangu sidhani hivyo.
Kwako wewe ni kawaida sana.
Yeah, yani mimi nafikiria tu ni mapenzi ya kweli.
Okay, nitaigusia kidogo kwa maana niliposema biashara, najua wengi wanakuwa wanatamani siku ya Valentine Day kutoka na watu wao, lakini kuna zile dugudugu, mitikasi inakuwa ni mingi sana, unajikuta matukio yanakuwa kibao, wengi wanaachwa, lakini pia kuna wale nitatoka na mwana kwa sababu ni hivyo tu Valentine Day, nipate maokoto, nipite njia yangu, lakini sio mtu ambaye nakubali. Kwako imekaaje?
Kwangu mimi yani nikitoka na mtu au nikitoka na mtu wangu, yani nampenda na yeye pia ananipenda, sababu siwezi nikatoka na mtu ambaye simpendi kihivyo.
Okay.
Yeah.
Yaani ukitoka naye lazima kabisa umemappreciate, umemkubali sana.
Yeah, nimemkubali ndio kwa maana nimetoka naye, nimeacha wangapi mpaka nikafika kwake.
Changamoto za binadamu. Okay, na je, mwanamke anaweza kumpenda mwanaume bila msaada wa kifedha?
Inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Tupe details kidogo hapo.
Inawezekana kihivi. Yaani kuna mwanaume anaweza kuwa na pesa ila kama na mapenzi ya kweli itabidi umpende kiaje. Wanasemaga eti ukimpa mwanaume pesa ni ushamba, sio ushamba kihivyo kiaje. Sababu mwanamke unaweza kuwa na pesa na mwanaume wako hana pesa, unampenda kwa dhati. Inabidi tu mgawie, sababu unakuja kuchunguza mwanaume ana mapenzi ya kweli.
Inabidi utoe kwa hiyo mwanamke kumpatia mwanaume.
Ya, kwa mimi binafsi, labda kwa wengine, ila kwangu inawezekana.
Ni poa.
Ikiwezekana ukiwa nazo namgea mwana aishi nazo.
Yeah, sababu nampenda.
Unaamini labda ukifanya vile ndo reaction yake kwako itakuwa ni ya upendo zaidi?
Sijajua sifanyii sababu ya hivyo.
Ila ni kwa sababu tu wewe
nampenda tu. Mimi nikipenda kitu napenda.
Kweli.
Yeah.
Akiba sana, nashukuru kwa hilo, lakini kwa mimi kama nifanye kama mshauri kwa upande fulani ni sawa, okay, nimekubali, lakini je, kwa wale ambao wanakuwa naishi kwenye mahusiano, mwanamke anakuwa na kipato, mwanaume hana, afu mwanamke anakuwa ni ngumu sana kumpatia mwanaume, kwako imekaaje?
Yeah.
Na washauri vipi?
Mimi naweza nikawashauri kitu kimoja tu. Naweza nikawashauri hivi. Sababu mwanaume akikuwa nacho kama anakupenda hawezi, yani hawezi kujizuia kukupa kitu. Na mwanamke ukikuwa nacho, yani ujitahidi sana umpe, sababu mbele ya maisha kuna vingi. Unaweza kumdharau, ah, huyu mwanaume wangu mbona ana hela, nitaenda naye wapi? Unasikia? Ila unakuja kuangalia mbele ya safari, mwanaume amefanikiwa, sasa zako zimekuishia. Lakini kikuwa eti kama ulikuwa na msaidiza kidogo kidogo, atasema huyu jamani, ubalangu ili siwezi nikaliacha.
Lazima nikupush.
Yeah.
Hivyo kama hivyo. Lakini nashukuru kwa hilo, lakini hivi kwa mtazamo wako ni sawa kwa mwanamke kuanza kumtongoza mwanaume?
Kwangu binafsi yani siwezi nikaweza.
Huwezi ukaweza. Ila kwa mtazamo wako unahisi ni sawa au sio sawa?
Ni sawa, sababu ukipenda lazima utimize. Sababu unaweza ukapenda mtu, ukimpenda mtu wewe unampenda, kama hujamwambia utaumia zaidi. Lakini ukimwambia atajua yule mwanamke ananipendaga, lakini mimi tu ndo namzingua.
Okay, basi tuone sawa upande wako kwanza. Wewe umesema sio ni hauwezi kufanya hivyo. Shida ni nini sasa? Umempenda mtu lakini hutaki kumwambia kwamba nakupenda tuishi kwenye mahusiano. Kwa wewe kama mwanamke.
Mimi najua nikipenda mtu lazima tu anitongoze.
Ukimpenda mtu lazima tu akutongoze.
Yeah.
Kivipi sasa, ndumbo anatumia au mbona kama sielewi hapo?
Najiamini. So hivyo mimi najiamini tu. Mimi ni mwanamke sahihi. Nikipita tu lazima tu najua tu. Najua kisi nitamuingilia mpaka nitongoze.
Okay.
Yeah.
Kuna kodi zenu zile. Na vipi sasa kwa wale ambao wanakuwa wanatumia details hizo hizo hapo kumtongoza mwanaume, unawaambia vipi wewe?
Kwa mimi binafsi japokuwa sijajaribu, lakini nilikuwa niwaambie kidogo.
Kwa wale wenzako, okay, ambao wanakuwa wanafanya hivyo.
Kwa wale wenzangu ambao wanataka kisha waambizane. Na usimwambie mwanaume tu nampenda, mwambie tu kwa vitendo. Kwa mimi binafsi naweza nikaona huyu mwanaume yani nimemvutia, nimetokea kumpenda hivyo.
Okay.
Nataka kwanza mazoea kwanza. Mazoea kihivyo, utani mwingi. Nasikia na wanakuambia siku zote mbuzi kwenye kukisamvu.
Yaani ndio nyumbani.
Yaani hapo amefika.
Okay. Basi sawa, nashukuru kwa muda wako, lakini pia umewahi kupenda mpaka ukajisahau?
Sweet kama nimewahi, tuzungumzie sasa. Yaani nimependa mpaka nikajisahau. Yaani najihisi kama nilikuwa napotea hivi mbele. Kwa sasa sijui kama Mwenyezi Mungu ndiye ameniteremshia. Sababu ambayo nimempata jamani, nimefika. Nimefika sehemu sahihi.
Kweli?
Yeah.
Sasa hivi yaani umefika kabisa. Labda Mungu zamani alikuwa hajakuona akakuona sasa hivi.
Yaani nahisi kama Mwenyezi Mungu ndiye ameniteremshia.
Okay. Basi tuongelee kidogo penzi lenu, vipi ilikuwaje, mmekutanaje kwanza? Na ilikuwa ni kipindi gani?
Yaani katika penzi letu tumekutana bado hapa tuna miezi kama mingapi hivi.
Okay.
Yaani siku
Ile mmekutana ile siku ya kwanza ilikuwa vipi?
ya kwanza alikuja akanichumbia. Nikakuwa yani nampuuzia tu. Nikajikuta kwa jinsi tunazoeana nimezama.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi uelewi kitu, yani nikuburutwa twende hivi twende hivi twende hivi.
Kikweli sasa hivi sielewi kitu, nimempata kabisa ubala wangu, lazizi wa moyo wangu, faraja yangu ya.
Kweli. Nakubali sana. Na hivi ni umesema ni miezi kadhaa bado mpo kwenye mahusiano.
Ya, ni miezi kadhaa.
Katikati hapa hapajakuwa changamoto yoyote ile?
Yaani sijaona kabisa, zaidi ya mapenzi yake tu.
Kweli.
Yeah.
Okay, na ni vipi, natamani nimjue kwanza mwana familia hiyo hapo.
Unatamani umjue ubalangu?
Ya, natamani nimjue.
Anaitwa Balenciaga.
Wow, really?
Yeah.
Iko hivyo kumbe.
Yeah.
Ah, na hapo hapo ni kidogo nigusie vipi kwanza, turudi nyuma kidogo. Ile amekuja ile siku ya kwanza, ukuona labda anaweza kawa ni jao ukawahi kuishi naye kama msanii?
Yaani alivyokuja siku ya kwanza, yaani nilimchukulia tu mtu simple wa kawaida, yaani sikuwa hata namfikiria. Kwa jinsi siku zinavyoenda nikajikuta nimezama katika penzi lake.
Okay.
Yeah.
Ila kulingana na brand yake haja kupiga piga matukio yale ya binadamu.
Hajanipiga kabisa.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, tunaruka nayo mwezi wa pili hapa Valentine Day, tuambie inakuwaje?
Valentine Day lazima tutoke jamani, sababu namwamini na yeye pia ananiamini. Yaani kama gisi nilitangulia kuongea kwa nyuma hapo, yule mwanaume ananipenda sana, mimi pia nampenda.
Okay.
Yaani nimemkubali na yeye pia amenikubali.
Okay. Kidogo ambie maneno machache ma haters wale ambao hawapendi na ambao labda wamekuona hawajapenda hicho kitu, waambie.
Wale ambao hawajanipenda na hawajapenda hiki kitu, poleni sana. Wale ambao wamependa, wametaka, nawashukuru sana, mimi pia nawapenda sana. Na penzi jipya nalipenda.
Okay, lakini pia maneno machache tena kwa couple yenu pendwa sana, couple bora hiyo.
Couple yetu ipo very good, ipo sahi sana.
Okay.
Subirini tu mtatuona kama gisi mnavyotuona tunaendana.
Na ni vipi kwa upande wako unaona labda kwa mwaka huu Valentine Day ya kwetu couple itakuwa ni bora zaidi kuliko
Ya, naamini hivyo sababu tunaendana sana na sidhani kama kuna couple ya kutuzidia, naamini haitatokea ya.
hivyo yani? Okay, na lakini pia maneno machache kwa wale ambao wanatoka kwenye Valentine Day lakini bado hawajariziana, ni kama wanachezeana.
Kitu ambacho naweza nikawashauria wajaribu kukaa chini, bado siku ni nyingi sana, waelewane kihivyo, na wale ambao watasikilizana, poleni sana.
Okay, basi sawa bwana, tulikuwa naye mwenyewe Tina Bella kama ulivyosikia, Valentine Day ya moto sana mwaka huu bana, changamoto ni nyingi, lakini ulivyosikia katikati ya exclusive alimtagi mtu ambaye ni mwenyewe brand kubwa Balenciaga. So naamini muda upo mwingi sana, tupata nafasi pia kuishi naye mwenyewe Mnyamwezi Balenciaga, tujue je, kilichozungumzika katikati hapa ni kweli au vipi? Nikutakie heri ya siku njema ya Valentine Day.